Ah,
Bana, mimi natoka hapa mara moja. Sasa kama atakuja mtu utamwambia nipo kwenye kahawa kidogo.
ah, eh. Ah, unaenda kwenye gaa.
Eh.
Sasa faza, samani baba, nilikuwa na mazungumzo naye kidogo, ulipe dakika moja.
Ah, usikize wa mazungumzo.
Yeah, ujue ndani kule nilitamani nikwambie, lakini sasa ndo kwanza nimekuja kukaa hapa nijifikirie namna ya kukuelekeza, kwa sababu naona kabisa faza yangu kwa sasa hivi hauko sawa.
Na nini?
Ah, vitu tu vidogo vidogo. Kwa mfano faza, sema faza, ukienda kwenye kahawa na mimi unigia hata buku basi, maana muda mwingine nao unaondokaga hata shilingi 100, hata ngoja kwanza faza, unigee buku.
Sawa, sipo sawa kwenye nini?
Mimi mwenyewe mtoto wa kiume abidi nikae hata na hela mfukoni.
Sawa, sipo sawa kwenye nini?
Eh, umeona kama nani, umemwona kama yule nani mama Zama, si unamjua yule mweupe, eh?
Kafanyaje? Kafanyaje?
Si unamjua, lakini alivyokuwa jinsi weupe ule aliokuwa nao kama Mwarabu hivi, mama fulani kajaa hivi.
Mhm.
Eh, hata mama Amina ukimwangalia vizuri, mama Amina yule mama anauza supu yule, wateja wengi wanajaa pale wa kutosha.
Mhm.
Kumbe kuna namna tu pale, kuna namna, kwa sababu mama Amina jinsi alivyo, yani ukimwangalia hata kama ukiwa kijana hivi mdogo mdogo, kuna kitu unakipata. Hasa achana na mama Amina, kuna yule mama nani, yule ambaye mwanaye ana madevu hivi, anaitwa Anko Musa yule. Umeona bi mkubwa wake alivyo?
Yaani mimi sikuelewi kwamba unanipangia kikosi cha timu ya mpira, sielewi kwamba yani dhamira yako nini.
Mm.
Nimekwambia mimi naenda zangu kwenye kahawa.
Mm.
Sasa ni bora kama ilikuwa shida yako 1,000 ungeniambia fadha nisaidie buku, lakini sasa naona unanitajia kiwango na idadi ya wanawake na watoto zao sijui nini.
Mm.
Yaani kwani wewe siku hizi una nini mshikaji wangu?
Ah, namuona kama hapo sasa hivi faza unavyoongea, yaani nakuonea hadi huruma, yaani hauko sawa, yaani hauko sawa kabisa, nimekuonea hadi huruma. Sasa ipo hivi, sasa hapa kitu kimoja faza, au vipi? Tumalize tu mlolongo au vipi? Mimi ninachotaka kukwambia hapa ni kukusaidia wewe, kwa sababu wewe mzee wangu, faza yangu natural kabisa, mimi ndo jembe lako, damu yako, na nipo mimi tu, hamna mwingine zaidi yangu. Unajua toka bi mkubwa akaondoka, mimi naona kabisa wewe hauko sawa. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi najaribu kupeleleza peleleza kwa majirani ili nijue na kusaidia vipi, kwa sababu kama mama Amina jinsi alivyo nyuma alivyo, hata akisema na mm.
Wewe hivi unajua ni kichaa kabisa.
Umeona sasa huo upwiru faza, yaani hata hivi mimi unavyonipokea upwiru.
Hebu nisikilize, nisikilize.
Mm.
Mimi unajua kuna kipindi mimi nilimwambia kweli mama yangu, mama yako yule, wewe si mwanangu.
Mm.
Kwa haya mawili,
Mimi sio mwanao tena.
yaani mimi tena sio tu kwamba mwanangu kwa mashaka yapi, nina uhakika asilimia 60 hadi 50 inaweza ikawa yule alijipindua kwenye kujifungua, kabadilishiwa mtoto.
Mm. Eh. Sikiliza faza, umesikia?
Hakuna mtoto yoyote mwenye uwezo wa kumwambia babake mzazi, wewe unaniambia mimi na upwiru mie, nikuandike hapa leo naenda,
Umeona? Yaani wewe faza hujaelewa,
niwe nakuaga leo naenda.
wewe hujaelewa. Nimesema hivi toka bi mkubwa ameondoka, nikikuangalia hata ulaji wako wa chakula,
Ushawahi kuniona nachukua sheria mkononi?
yaani faza hujanielewa mimi. Oh,
Ah, yani ndo nakuuliza, sijakuelewa.
wewe umeona hata hivyo umeona hata hivyo
Sawa, mimi nimekuelewa. Ushawahi kuniona mimi nachukua sheria mkononi?
umeona hata hivyo unavyopiga kelele kiasi kwamba hata majirani watasikia huo upwiru, kwa sababu mimi umeona mimi mwanao afu mimi jeshi, mimi nakusaidia wewe faza yangu uondokane na upwiru.
Mimi mwanangu, wewe nionyeshe mwanao.
Umeona kama mama Amina, eh?
Mimi mwanangu si wewe, wewe nionyeshe mwanao.
Mm. Sasa mimi mwanangu nani?
Sikiliza faza, nikwambie.
Mimi mwanangu wewe, hii mara mwisho nitakutia kofi hujawahi kuliona la kulishuhudia. Ukanda, Umesikia?
Ngoja nikae. Ngoja nikae.
Wewe si unanitamia baba yako?
Eh.
Nionyeshe wewe anayekuita baba yuko wapi?
Sasa ukiniambia
Mimi na nani ana upwiru? Sifa za upwiru: kuondoa maarifa, kulegeza ubongo, kupoteza kujiamini na kuweza kusema usichokijua. Una kila dalili wewe. Sasa ndo unaenda kunipa mashaka.
Umesikia faza? Ngoja nikuelekeze.
Wewe unaenda kunipa mashaka.
Ngoja kwanza nikuelekeze, alafu ujue faza wewe usichokielewa.
Yaani upwiru wa baba yako wewe unakuhusu nini? Maanake mimi nishasema mimi mwanangu wewe.
Ujue Mama Amina goma la kwenda lile Mama Amina lile pale likisema linaingia ndani, unajifungasha nalo humo ndani lile, ujue la kwenda linakusaulisha kila kitu katika ubongo wako. Ujue faza, wewe unaweza kana na mimi mwanao mbaya, wakati mimi mwanao ndo nakusaidia wewe faza. Mimi nakuona wewe hauko sawa, hata unapoenda kwenye kahawa hivi hii sio kwamba umejipangia, yani unaenda kupoza stress. Sasa kwa nini ukapoza stress na kahawa?
Bana, wewe mama yako yupo hai.
Ngoja kwanza.
Mama yako wewe yupo hai. Mfano katokea tu hivi, yaani katokea tu kwa nyuma, akikusikia hayo unaoniambia mimi, mama yako wewe alokuzaa atakuchukulia?
Wewe hujaelewa kwanza, tatizo wewe upwiru ndo unakusumbua au unakuwa unaongea vitu vya ajabu.
Sasa mimi nakuuliza ujibu.
Ngoja kwanza, mi baadaye nitaenda kwa Mama Amina pale. Nikienda kwa Mama Amina pale, mi nitamuelekeza bwana, sikiliza bi mkubwa, mi fadha yangu kakuelewa, ila anaogopa kukwambia. Si umeelewa? Akikataa Mama Amina, naenda kwa yule pale bi mkubwa wake nani yule anko mwenye madevu yule, naye mzuri tu, mbona naenda namuelekeza, ambia bwana, sikiliza, fadha anakupenda ila hawezi kukuambia kwa sasa hivi, ana msongo wa mawazo toka bi mkubwa akaondoka, ana msongo wa mawazo na so yani msongo wa mawazo unamwambia kikubwa, ila wewe una upwiru faza, mimi nakusaidia ujue.
Mimi sasa nikwambie, mimi nitakachokifanya hivi sasa hili nitalifanya kweli,
Eh?
nitawaita makungwi, sawa? Wewe uchezwe.
Sasa mimi mchezo, mimi mwanamke faza, mbona anaenda kunichagua wanawake?
Mimi nimechezwa mwanamke, wewe inatakiwa uchezwe ngoma kabisa, ndio tule oh, mwanangu kakua.
Ujue mimi faza yangu hayuko sawa.
Ukishachezwa wanatafuta watu wenye maarifa, watu wanaojua miko wakufundishe.
Ujue faza yangu nikikwambia uko sawa.
Mimi wewe, kama ningekuwa na watoto wawili watatu wanne, wewe watano, hapa usingezungumza na mie. Sura lako hapa lingekuwa lina mikovu ya mikono huko, lina mikovu ya mikono tena ile mikovu kabisa.
Yaani ujue tatizo lako faza wewe, yaani wewe una upwiru wa haraka haraka, ndio maana
Na nikwambie mimi hapa naondoka, endelea kuniheshimu.